Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuposti hapa video. Jamaa ameanzia kufuturu kwa Kansela Salah, alafu jamaa anadai kwamba akitoka hapo anaingia zake kwa Diamond Platnumz pia kufuturu. Yaani jamaa anapiga futari mara mbili mbili. Unaona bwana anafurahi kweli kweli kwamba ana mialiko miwili leo. Kwa hivyo anakula chapchapo kwa Kansela Salah, akitoka hapo anaelekea Superdome kwa Mwambino. Unaona bwana huyu akaza pia kwamba uweke na fingerprint zako, chakula kinajaa mate wewe. Nani kaelewa milango ipo wazi, nyumba ipo wazi, ofisi ipo wazi, ni yeye tu kutuma CV imebaki. Anasema kwamba hii kodi hamjaielewa sio? Hapa wanamzungumzia Ommy Dimpoz. Yakasema pia kwamba mtu angeniambia aliyemkata Mwijaku waya za aibu. Kwamba mtu angeniambia aliyemkata Mwijaku waya za aibu aisee, ningelikuwa trillionaire. Nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Bas, milango iko wazi, nafasi iko wazi. Ni mimi kujitahidi kupeleka CV kwa namba moja, anipe nafasi na ofisi ile. Na hapa nafikiri nikitoka hapa tayari, onyesha daftari. Nikitoka hapa ndo nakwenda kwa Diamond sasa. Mwambino, nikitoka hapa ndo nakuja kwako. Na chaje iftari. Jamani, naandaa CV yangu, shule ifanye kazi. Milango iko wazi, ofisi iko wazi, nyumba iko wazi. Milango iko wazi, ofisi iko wazi, nyumba iko wazi. Sote. Bas. Tukachukua iftari hapa. Nikitoka hapo tunakutana The Dome, nakuja The Dome. Karibu.